Mniruhusu niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana leo. Nimekuwa nikipita barabarani pale Kiegea, lakini huku ndani sijui kuna nini. Lakini leo imempendeza Mungu nije tuonane. Wananchi mnione na mimi niwaone. Tumshukuru sana Mungu. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza sana wizara kwa kazi wanayoendelea kuifanya, ikiwemo uendelezaji wa miundombinu maeneo ya vijijini kupitia TARURA. Nimpongeze sana sana Engineer Sefu na wataalamu na timu yake ndani ya TARURA kwa kazi nzuri wanayoifanya Tanzania nzima. Nimesahau kuja na maua, lakini ule utepe nilipokata nikamvisha engineer maua yake. Sasa wote tumpigie makofi, tumpe maua yake. Asanteni sana. Lakini pia kazi hii ilifanywa na wazabuni au makontrakta ambao ni kampuni ya Nyanza Road Works ya Mwanza na Smarcon Tanzania Limited kwa kushirikiana na Pen, sijui kama nitalijua ile jina la Kihindi, Pendakar Associate Limited. Lakini niseme tu wakandarasi na washauri wote nao pia tunawashukuru kwa ujenzi huu mzuri wa daraja hili. Ndugu zangu, manufaa ya daraja hili siwezi kuyasema sana kwa sababu baba askofu hapa aliposoma maombi amesema, shehe wetu aliposimama amesema, mbunge ndo alisema mpaka karibu alie, mkuu wa mkoa naye amesema manufaa. Lakini ninalotaka kusema mimi, daraja hili limesaidia kutuunganisha wananchi kama shehe alivyosema, lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma za jamii. Hilo nalo ni kubwa sana. Lakini najua sana kwamba wananchi wa Kilosa ni wakulima wazuri na mnavuna vizuri mno. Sasa daraja hili badala ya kutumia pikipiki kuvusha mazao kama mlivyokuwa mkifanya, sasa magari makubwa yanayochukua mazao kwa wingi yatakuwa yanapita kwenye daraja hili na biashara itakwenda kunawiri. Sasa ndugu zangu, kujengewa daraja ni jambo moja, kutunza daraja ni jambo jingine. Kama mlivyosikia, daraja hili limechukua pesa nyingi sana, nyingi sana kujenga ili wananchi mnufaike na muweze kwenda na shughuli zenu kwa salama. Sasa nilikuwa nawazungumza na mbunge wenu nikamuuliza mto ulivyotanuka huu, na utanukaji wa mto huu maana yake wananchi mnaharibu mazingira ya mto huu, na ndio maana mto unatanuka kwa kiasi hiki. Usishangae miaka miwili mitatu ijayo mto uko kwenye mto huu au kwenye mti huu hapa ambao tumeegemea umetupa kivuli. Sasa niwaombe sana, fanyeni shughuli zenu kwenye mto, lakini msiharibu mazingira. Tusije tukaona wananchi wanakwenda kuchimba mchanga chini ya daraja lile. Ule mchanga umezuia na ndio umadhubuti wa daraja. Mtakapokwenda kuchimba chimba daraja mnalipunguzia nguvu, na sihasha mkalikuta sasa mambo yanaanza kuharibika. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni daraja litumike miaka mingi inayokuja, vizazi na vizazi. Amesema mbunge hapa kwamba kulikuwa kuna daraja la zamani sana la mkoloni likatumbukia, tukajenga daraja la pili baada ya uhuru, nalo yamebakia tu mabaki na madhara yalikuwa yanapatikana pamoja na uwepo wa daraja. Sasa hili tumehakikisha usalama wa wanadamu. Naomba litunzeni, litufae leo, lakini litufae na vizazi vingi vijavyo. Asante. Haya, imeisha hiyo.
Lakini injinia amesema wamefanya matumizi mazuri sana ya fedha kwenye daraja hili, na kumebakia fedha kama bilioni 1,200,000,000 ambao tunakwenda kuunganisha sasa barabara inayotoka hapo ng'ambo ya daraja mpaka Kikuyu. Tunakwenda kuijenga barabara iweze kupitika wakati wote. Tunaenda kujenga madaraja 6 na makalavati 15, na barabara itakuwa kwa katika hali ya changarawe. Tunaamini barabara hiyo inaweza ikatumika katika misimu yote na kurahisisha usafiri wa wanadamu na bidhaa. Asante sana. Na nyinyi hamna baya pia wananchi wangu. Ni wazuri na ni wasikivu. Sasa Mheshimiwa mbunge aliposimama hapa, lakini nimefurahishwa na lile bango lile. Mheshimiwa mbunge ndio kaniwekea lile. Lakini ombi kanipa. Sasa kazi yetu kama serikali ni kuondoa changamoto za wananchi, na niwaahidi tunakwenda kuziondoa kila hali inaporuhusu. Sasa mbunge ameomba majengo yaliyokuwa ya World Vision tuyageuze kuwa chuo cha maendeleo ya wananchi. Nataka nimwambie ombi limekubalika. Na nilikuwa naangalia sina waziri wangu wa maendeleo ya jamii hapa, lakini nimtake waziri wa TAMISEMI achukue hilo na akamwambie waziri wa maendeleo ya jamii aanze kuyafanyia kazi majengo yale ili wananchi waanze kuingia na kusoma pale ndani. Ombi la lilikuwa ni barabara ambayo nimeshaitolea maelezo kwamba tutaijenga kwanza kiwango cha changarawe, lakini tuna nia ya kuipandisha iwe barabara ya TARURA, baadaye huko tutaiweka lami ili kurahisisha usafiri na kuunganisha mkoa huu na mkoa wa Tanga kama kiongozi wetu wa dini alivyosema. Kwa hiyo hilo nalo tunakwenda kulifanyia kazi. Mheshimiwa au Baba Askofu alipoomba maombi hapa, naye ametoa maombi yake, na wakati anatoa maombi nilikuwa namwangalia waziri wa afya na nimemuona ameandika kwamba kuna uhaba wa madaktari na wauguzi, lakini pia gari la wagonjwa, nayo tunayachukua tunakwenda kuyafanyia kazi. Kama mnavyojua, karibuni hapa serikali imetoa ajira nyingi kidogo za madaktari na wauguzi. Sasa mgao ule utakapokuja, niitake halmashauri kufanya mgao mzuri ndani ya halmashauri hii ili vituo vya afya vyote na hospitali zilizoko ndani ya wilaya hii ziweze kupata madaktari na wauguzi na watumishi wengine wanaohitajika. Serikali hatuwezi kufikia 100% ya matakwa ya watumishi, lakini wale tunaowaletwa wapangwe vizuri ili watumikie wananchi vyema. Kwa halmashauri nanyi hapa mtusaidie katika kupanga watumishi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Wakati mbunge Mheshimiwa Kabudi anasema habari ya zawadi, nilikaa mdomo wazi ha? Kwa sababu sikuona nimefanya lipi kubwa la kupewa ukarimu wa kiasi hicho. Tunashukuru sana. Kwa hiyo naomba sana niwashukuru sana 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 ndugu zangu. Sana sana. Na niwaahidi kwamba zawadi mliotupa tutakwenda kuienzi na kuitunza. Pengine nitakapokuja tena nitawaambia hao wamezaa wenzao wangapi. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, mbaki mmebarikiwa, mtuombee nasi tuende salama. Kilosa oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabudi oye! Ndugu zangu, tunapozungumza wabunge, Kilosa mmepata mbunge. Na mbunge huyu si kwenu tu, hata mi serikalini namtumia kwenye mambo mengi. Nikikwama kwama huko nauliza, jamani, Kabudi yupo? Nikiambiwa yupo nasema hebu muingizeni kamati hiyo anichapie kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Kilosa. Endeleeni kuniletea Kabudi, asanteni sana. Asante sana.
Haya.